Umuhimu wa majukwaa katika uwanja wa Nyamagana. Hivi sasa unavyozungumza, kwa namna ulinzi ulivyoimarishwa, mtu hawezi kutoka mzunguko kuja kwenye kajukwaa kwa sababu tayari kamekwisha jaa. Sasa lazima ubaki chini na ukutane na mvua kama hii ambayo inaendelea hapa, lakini bado tunaamini nafasi ipo. Uwanja huu ni moja kati ya viwanja vikongwe ambavyo vimepata maboresho hivi karibuni, kwa hiyo huenda ikawa fursa nyingine zaidi kuendelea kuuboresha zaidi na zaidi.
Wengine wakiwa wametumia mabango kujikinga na mvua isionyeshe. Timu zikiwa zinasalimiana, nahodha Mwinyi Kazi Moto Mwitula sambamba na wachezaji wa Alliance nao pia kupeana mikono na safu ya waamuzi. Kama unavyoona mvua ikiwa inanyesha. Kikosi cha Alliance chini ya Malala 50 kimeanza hivyo. Na leo yuko kocha Kesi Mzirai katika bench, ameanza na mlinda mlango kwa maana ya kijana John Mwanda, lakini pia Siraji Juma ameanza upande wa kushoto na Israel Patrick Mwenda upande wa kulia, ulinzi wa kati ukiongozwa na Wema Sadoki pamoja na Geoffrey Luseke Kigi. Lakini kwa upande wa safu ya waamuzi Meshak Suda yeye ndo atakuwa akisimama katikati kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka pamoja na kusaidiwa na Joseph Pombe ambaye ni line 1 kutoka Shinyanga, na line 2 ni Leonard Mkumbo kutoka Manyara, na fourth official ni Ludovic Charles kutoka Mwanza, wakati match commissioner ni Simon Shija. JKT Tanzania chini ya Bakari Nyundo Shime wameanza na washambuliaji wawili mbele kwa maana ya Ahmed Ali Shiboli pamoja na Samuel Kamuntu, nyuma yao wakiwa na Mwinyi Kazi Moto Mwitula pamoja na George Mande. Kabumbu ikiwa inaanza katika dimba la Nyamagana, mchezo kati ya Alliance Football Club dhidi ya JKT Tanzania, vita ya alama tatu ndani ya dimba la Nyamagana. Kianza kwa mipira mirefu vijana wa Alliance, nafasi ile, weka mpira moja ndani kule, imepotea nafasi ya mwanzoni kabisa. Walitaka kufanya dhahma mapema kabisa vijana wa Alliance Football Club. Nafasi ile ilikuwa ya Bigirimana Blaise.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wameleta mabadiliko makubwa katika kikosi cha Alliance,
Ali Ahmed Shiboli, yule ni Samuel Kamonto, nafasi gonga post, na ni baada ya kuguswa hivyo ni kona. Alikwenda kutafuta nafasi Edward Songo na akaipata, akapiga kwenda kugonga kidogo kwenye post na kwenda nje, ni kona kwa JKT Tanzania. Kona moja ndani kule, wapanguliwa na mlinda mlango. Kwa kona nyingine ndani kule, na paraza kwa kichwa, amejichanganya mwenyewe Frank Nchimbi, mpira ulikuwa mgongoni kwake akawa anautafuta. Amezubaa Dickson Ambundo na amechukua umiliki wa mpira sasa. Edward Songo amekwisha pita, amekanyaga mwingine wa pili, amewekwa chini, ni foul. Kadi ya manjano ya kwanza ya mchezo huu inatoka mfukoni kwa mwamuzi Meshak Suda. Hii ni baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Songo Edward, alikuwa akichanja mbuga na kuondoka. Chotaja za mpira mmoja ndani huko, nafasi ile kwa Hassan Mwaterema, amefinya, ametenga Shiboli kwa mara nyingine tena anapoteza nafasi kwa JKT Tanzania.
Wenye uwezo wa kufanya shooting, lakini pia wenye kasi kwa maana ya kupiga. Sasa kwenye nafasi kama hizi wanaweza kaja kuzijutia katika kipindi cha pili ama katika dakika zinavyoenda zinavyoyoyoma. Kwa hiyo ni bora mwalimu akamwelekeza.
Haya, jazwa kona moja ndani kule, anatoka mlinda mlango na kupangua Abdurrahman Mohamed, amepoteza Mwinyi Kazi Moto. Israel Patrick mpira moja ndani, nafasi ile, kamata tena Hamed Abdurrahman, nafasi nyingine anapoteza Alliance,
Naam, control yake haikuwa sahihi kwa kuangalia goli wapi ni mpira unatakiwa kwenda. Angalia, alihitaji utulivu tu na kupiga mpira ambao kwanza ulikuwa mzito.
lakini matumizi yake hayakuwa mazuri na hayakuwa nufaisha Alliance. Siraji Juma eka cross moja ndani huku, imefika nafasi ile, weka tena ndani kule, Alliance Wanatoa ukaribisho kwa JKT Tanzania katika dimba la Nyamagana, wakitangulia kupata bao la kuongoza baada ya papatu papatu za hapa na pale. Hatimaye wameweka mpira kambani na kuwaduaza kidogo JKT Tanzania. Mpira safi sana wa Siraji Juma ukagongwa kichwa na Dickson Ambundo, ukaja ukamkuta Bigirimana Blaise ambaye yeye alichofanya ni kusukumizia tu wavuni na kumalizia kazi ambayo ilifanywa na Dickson Ambundo. 1-0 Alliance wakiongoza.
Bigirimana Blaise anaonyesha kitu ambacho waweza sema wana Mwanza walivikosa kwa takriban mechi mbili ama tatu ambazo hakuweza kucheza kwenye uwanja wa Nyamagana. Na nikwambie silaha kubwa ya Alliance katika msimu huu ni mabadiliko ya wachezaji watatu walioingia katika kikosi cha kwanza, kwa maana John Mwenda, Javu pamoja na Bigirimana, na ukweli wameonyesha.
Haya, wamepoteza mpira katika nafasi ambayo si nzuri sana vijana JKT Tanzania. Richard John aweka mpira moja ndani kuna kamata Wawesha. Kazi moto. Ameusubiri sana, hatimaye ameupoteza Edward Songo. Anajaribu kugeuka. Kamata Wawesha. Jaribio zuri sana. Nataka kufanya Bigirimana Blaise la kushtukiza lile.
Naam, flexible turning amefanya.
Hassan Mwaterema. Shiboli amepoteza. Imewekwa pasi moja ya kupenyeza, imepenya. Nafasi ile. Potea. Hussein Omari. Hussein Omar anapoteza nafasi kwa Alliance. Pasi moja ya upendo sana.
Naam. Lakini ukitazama kibendera cha mwamuzi wa pembeni kilikuwa juu, bendera kiko juu.
Bigirimana Blaise. Na kadi ya manjano imekuwa halali yake Abdurrahman Hamed Wawesha. Haya, shambulizi ile wanafanya Alliance. Jaribu kuweka mpira moja mzuri, nafasi ile. Matolewa nje, ni kona.
Wazo zuri amefanya Javu kwa namna alipokuwa na namna mabeki walivyokuwa wanamfuata,
Haya, weka mpira mwingine lakini anakamata.
tunaweza sema kile kilikuwa sahihi, kwa sababu kwanza aliamsha macho, angalia, anatazama juu nani anayepita, kutokana na idadi ya namba ya walinzi ambao walikuwa wanamfuata yeye. Kwa chochote, kwa mchezaji mwenye mtazamo chanya lazima aangalie nani anapita upande wa pili, si mtu anayepita upande wa chini ambao yeye tunaweza kusema takriban 60% ya eneo analimiliki yeye.
Kipenga kikiashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, shambulizi wakifanya sasa JKT Tanzania, lakini wanakaa vyema Alliance na kuchukua umiliki wa mpira. Umewekwa pembeni kule kwa Siraji, weka mpira mwingine tena safi huu. Nafasi kwa Alliance, anautenga. Anabatiza Faki na unakuwa ni pesi kwa mlinda mlango Mohamed Abdurrahman Wawesha. Dickson Ambundo weka pasi moja ya kuchopu ya upendo, kuna nafasi ya kwa kichwa, lakini tayari kibendera kiko juu. Alichomoka John Richard kaukuta, lakini tayari alikuwa katika nafasi ya kuotea. Mande jaribu kuweka mpira moja ndani, huku nafasi Hassan Mwaterema, goal kick.
Nafasi nyingine tena kwa mara nyingine JKT wanashindwa kuitumia. Angalia mpira ulivyopigwa, bado unaweza kuitazama safu ya ushambuliaji ni kana kwamba washambuliaji wao hawalitazami goli kabla hawajafanya maamuzi. Angalia,
Abrahman Musa amempita wa kwanza, weka mpira moja ndani kule, anacheza mlinda mlango John Mwanda kama utani hivi.
hii ndio raha ya Abdulrahman Musa. Kwanza ana mwendo lakini pia ana uwezo, ndio maana unaona Katika misimu ya nyuma alikuwa akifunga kwa uwezo mkubwa, na ameona namna golikipa alipokaa, alikuwa na uwezo wa kujaribu, na huenda tungezungumza mengine
Songo Edward amepiga mpira mmoja wa nje, amechelewa Mwinyi Kazimoto kuja kucheza tackling, lakini bado mpira unamiliki Alliance. Mchezo mpira mmoja mrefu ambao anajifahari nao. Ambundo Dickson ameudhibiti Michael Chinedu. Mapinduzi Balama amemwacha Kilemile. Balama bado anaingia, Balama amezidiwa ujanja, umeondoshwa haujaondoka sawa sawa, wamechanganyana wenyewe. Ali Bilali ameuongeza kasi Edward Songo kwa kujiamini kwamba ana upepo wa kutosha, jaza mpira moja ndani huku ameutuliza kwenye kifua. Mwamuzi anasema hakuna kitu kama hicho. Juma Siraj ameondoka kwa mwingine, Siraji Juma ameutenga kwa Dickson Ambundo, kasi yake itamudu kuja kuwa karibu na kucheza Frank Chimbi na Nikona. Hii ndio ambao wanalalamikia. Hassan Materema aliutenga, Ali Bilali akaja akaupiga shuti. 76 bao ni 1-0 akiongoza Alliance na akifanya shambulizi jingine hivi sasa. Nafasi ile imetengwa kwa Bigirimana Blaise. Wanafanya nini? Pigwa mpira mmoja ambao kwenda nje kule.
kwamba ameupata na akamsetia mtu. Hii ndio kandanda, hasa kwa watu ukiwa na wapigaji wazuri huenda mkaandika magoli mengi kwa aina hii ya utengaji wa mipira. Hiki alitakiwa kifanye tangu kipindi cha mwanzo.
Nyange amechopo pembeni kule kwa Dickson Ambundo, ni offside.
Juma Nyange alichotakiwa ni kuongeza kasi, lakini baada ya kukuta mpira ule alipoa na hata Diki naye alikuwa ameshaanza move tangu Juma Nyange amepata mpira.
Samir alipita pembeni.
Mtazame,
Angalia namna ambavyo alivyokuwepo Samir Vincent Ambundo, ile inakutaji uwe na nguvu na ujasiri kweli kweli kusema kwamba Ambundo alikuwa ameotea. Shana Alliance wakihitaji kulinda uongozi ambao wanao. Abrahman Musa, yule ni Bilali Jaka, mpira moja ndani kule anakamata mlinda mlango John Mwanda. Wa tisa wa msimu kwa Alliance. Mwinyi Kazimoto anachelewa na anachukua umiliki wa mpira Alliance katika nafasi Dickson Ambundo. Ambundo amepoteza nafasi ile. Alitaka nini zaidi Dickson Ambundo kwa nafasi ile?
haikutakiwa hata ku drive zaidi ya single touch. Alitakiwa aguse mara moja na afanye maamuzi ya shooting kwa sababu ana uwezo.
Cha mtu baskeli zimekataa. Naam, ni ushindi wa 9 kwa Alliance Football Club wakitumia vyema uwanja wa nyumbani kupata alama 3 dhidi ya JKT Tanzania ambao walitoka nao sare ya bao 1-1 kule katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Jafet Cuthbert. Full time Alliance Football Club 1, JKT Tanzania 0. Bye bye.
Naam, bao pekee la kichwa la Bigirimana Blaise limeipatia Alliance point tatu muhimu zinazofanya wafikishe pointi 36 na kujiweka kwenye nafasi kidogo salama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mchezo wa leo katika uwanja wa Nyamagana ambapo wenyeji Alliance wamefunga JKT Tanzania kwa bao 1-0. Baada ya mchezo huu tunapata kuongea kutoka kwa wale ambao walikuwemo uwanjani, lakini pia makocha kiufundi watuambie timu zao ziliumba maeneo gani. Lakini kwanza na mtu aliyefunga bao la ushindi tupate maoni yake kutoka kwake, na huyu ni Bigirimana Blaise. Bigirimana Blaise, mabadiliko yako ya kuhama timu kutoka stendi kuja Alliance kunaleta matumaini, na baada ya nyie kuja timu inafanya vizuri ikiwemo ushindi wa leo. Mchezo wa leo na goli uliofunga unaweza kuzungumziaje?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku mchezo unaweza ukacheza, mko wawili mnashindana, anashinda umoja. Sisi tunamshukuru tu Mungu kupata mwalimu mzuri kama ule anatuelekeza vizuri.
Mlikuwa mpate magoli zaidi na kipindi cha kwanza kilikuwa chenu sana, lakini mkawa hamfanyi mambo mazuri ya kumalizia kule mbele au kutoa nafasi muhimu kwa mwingine ambaye yuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga isiwe vile. Shida yenu nyinyi kwenye safu ya ushambuliaji iko vipi? Manake build up ya goli inakuwa nzuri, lakini ikifika kufanya maamuzi ya kufunga au kutoa pasi ya kufunga ni kama bado mnanyimana pasi hivi. Kuna kitu gani miongoni mwenu?
Ukisema kama tunanyimana pasi unakuwa unakosea, kwa sababu katika utaalamu wa mpira kukosea kupo. Umeona? Yaani sisi tumejaribu kucheza, nawaza mwalimu ameona mapungufu yetu, atajaribu kuyarekebisha.
Mechi yenu inayokuja na Yanga. Umeona labda Yanga jana wamecheza na Mbao hapa, lakini umekuwa ukiwajua Yanga, unaizungumzaje mechi hiyo?
Kwa kutabiri mechi inakuwa ngumu, Mungu mwenyewe tu matokeo ndo anayo. Lakini sisi ni sababu tu ya kwenda kucheza. Ila tutawaheshimu kutokana ni timu kubwa, lakini na wenyewe wakija hawakujipanga vizuri tutawashinda inshallah.
Yanga wakija hawajajipanga vizuri watashindwa inshallah. Ni Bigirimana Blaise huyo. Lakini pia JKT Tanzania, mlikuwa mmekwama na kitu gani kwenye mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili ambacho mlitengeneza nafasi nyingi za kufunga na hamkuzitumia?
Hamna tulipokwama, sema tu kwa sababu tumetengeneza nafasi, mpira mchezo wa makosa, tumeshindwa kuzitumia, game imeisha, wametufunga.
Mpira mchezo wa makosa, sawa, makosa wanafanya pande zote mbili, lakini nyinyi kama wachezaji haya mambo mnakuwa mnayafanyia mazoezi kila siku, lakini mkija kwenye mechi mnafanya tena makosa. Mwalimu anasema tutafanya kwenye mazoezi, tutajifunza, mnafanya tena makosa. Nini kinawakumba?
Makosa ndio sehemu ya kujifunza zaidi. Yaani huwezi ukacheza mpira dakika 90 bila kukosea. Lazima ukosee, na ukikosea mwenzako anakuadhibu, ndio kilichotokea. Tumekosa.
Kwa nini inakuwa ugenini sana? Mkiwa nyumbani mnapata matokeo mazuri, mkiwa ugenini mnafanya makosa zaidi kuliko nyumbani. Kitu gani kinawasibu?
Hamna, kwa sababu kama game tumecheza, umeona nafasi zimepatikana, tumeshindwa kuzitumia. Mtu ameshika ndani ya box, maamuzi ameshindwa kutoa maamuzi. Basi tumekubali ndio matokeo ya mchezo, wamewin game.
Kwa hiyo unalia na mwamuzi.
Hamna, ndio mchezo, kwa sababu maamuzi ameshindwa kuamua, maana yake sio sahihi, hatuwezi kumpinga. Ndio maana tumekubaliana naye, tumeendelea kucheza mpaka mwisho wa mchezo. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Naam, hiyo ni kauli ya JKT Tanzania. Wanasema wamepambana, lakini watu wanashika ndani ya eneo la hatari, ingeweza kuwa penalty, haikuwa, lakini ndo mchezo ulivyo na wamekubali matokeo. Lakini kiufundi sasa tuyasikie kutoka kwa mwalimu mchawi mweusi Bakari Shime atuambie timu yake ilikumbwa na nini hasa kipindi cha kwanza ambacho ilikuwa na tempo ndogo sana.
Kwanza nimshukuru Mungu mechi imechezwa na kuisha salama. Lakini la pili nikubali matokeo kwamba Alliance wameshinda kwa goli 1-0. Na tatu kubwa kuliko yote ni kwamba niwapongeza wachezaji wangu kwamba wamefanya kazi nzuri. Tumemiliki mpira dakika 25 za mwanzo. Tumetengeneza nafasi za kufunga kwa bahati mbaya kuzitumia, na wenzetu wametengeneza nafasi moja wakaitumia, na nafikiri ni nafasi pekee kwenye mchezo mzima wa leo. Lakini kipindi cha pili tumerudi vizuri, tumerekebisha kasoro zetu, tumeshambulia sana, tumeweka nguvu kubwa kwenye goli lao. Nisikitike tu kwamba mwamuzi ameshindwa kuwa na macho sahihi ya kuona mipira ambayo imekamatwa kwa dhahiri kabisa, na sio vitendo vizuri. Sisemi kwamba hakuona kwa sababu alikuwa mita 2 kutoka kwenye tukio, mipira yote miwili sio kitu kizuri. Na wachezaji wamefanya juhudi kubwa kiwanjani kutafuta matokeo, alafu wewe ukarusha nyuma, maana yake unarusha nyuma mpira wa nchi nzima. Kwa hiyo mimi niseme TFF wawe makini na hili jambo na tuangalie waamuzi hawa wasiharibu mpira, kwa sababu kufanya hivi maana yake ni kwamba tunazorotesha mpira wetu sisi wenyewe, tunajikata sisi wenyewe. Kwa hiyo ukiondoa hilo, niseme mpira mechi kwa nzuri, Alliance wamecheza vizuri na niwapongeze kwa ushindi wa leo.
Bakari Shime mchawi mweusi, timu yake imecheza vizuri na kama mlivyoona imecheza vizuri kweli kweli, imetengeneza nafasi lakini haikuwa. Swala la mwamuzi tunaliacha hapo, na sasa tusikie kutoka kwa mwalimu msaidizi wa washindi wa mechi ya leo wenyeji Alliance, Kesi Mzirai. Mwalimu, timu yako imeshinda.
Naam, imeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tuwapongeze vijana kwa kuweza kupambana na kuweza kupata pointi tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji sana. Nafikiri hata mwanzo wa interview nilikwambia kwamba tunahitaji kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kwa hiyo vijana wameweza kupambana. Niwapongeze JKT, ni timu nzuri kwa sababu wametupa upinzani sana katika mchezo wa leo, lakini jitihada na maelekezo mazuri kutoka katika benchi la ufundi limesababisha kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Kinachofuata baada ya hapa, mabingwa wa kihistoria ambao wanataka kurudisha ubingwa wao. Kwa namna timu yako ilivyocheza leo, hasa katika maeneo ya kiungo ambaye baadaye ikaonekana JKT Tanzania wamekamata sana maeneo yale na mkaa kwenye hatihati, mkawa mnategemea baadaye counter attacks ambazo na zenyewe ziliwapatia nafasi lakini hamkuzitumia. Unadhani kwa namna hii ya uchezaji mtakuwa salama kwenye mchezo ujao dhidi ya Yanga?
Kumbuka kwamba ni mchezo. Katika mchezo huwezi kupata ukawa timamu 100%. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo, tutakwenda kuyafanyia kazi, yale mazuri tutakwenda kuyaboresha, na imani kabisa kwamba katika mpira kuna historia. Mimi na imani kwamba ukiandaa timu yako vizuri na kuweza kupambana, hata kama atakuwa ni bingwa wa kihistoria kiasi gani, sisi tutakwenda kupambana naye. Kwa hiyo hili limekwisha, tunakwenda kujipanga, tuna mechi ya FA Jumapili, baada ya hapo tunaingia sasa kujipanga kwa ajili ya mechi ya Yanga hapo tarehe 2 mwezi wa 3.
Wakati ligi inaanza timu yenu haikuwa vizuri sana. Kipindi cha mzunguko wa pili wa ligi imebadilika kweli kweli, na hata matumaini ya kubaki ligi kuu yameonekana. Yale makosa ambayo mlikuwa mkiyafanya katika mzunguko wa kwanza mmeyafanyia marekebisho makubwa sana. Pointi 36 sasa. Hamu ya kupambana kubaki ligi kuu inapungua, labda ameshapata matumaini kwamba hamshuki tena.
Kwa jinsi house stand jinsi ilivyo bado hatujaona uhakika kubaki. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kila mechi tuweze kupata ushindi, kwa sababu kila mtu anashinda na huwezi kushinda tu nyumbani, unaweza kwenda ukashinda away ukafungwa vile vile nyumbani. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaangalia kwamba kila mchezo lazima tupate pointi 3 ili tuweke katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tukishaweka katika nafasi nzuri, tunataka at least tuwe katika tano bora ya ligi kuu katika msimu huu wa 2019.
Timu ambayo imepanda ligi kuu msimu huu inaota kumaliza katika nafasi tano ya juu. Kama utaangalia katika historia ya timu ambazo zinakuwa zikipanda kila msimu, mara nyingi huwa zinapigana kushuka daraja. Kwa miaka ya karibuni ni Mbeya City tulipanda ligi kuu ikamaliza nafasi ya tatu. Alliance wataweza kufikia malengo yao, ni swala la kusubiri na kuona. Wakati ligi inakwisha, tutaangalia msimamo na kuangalia kama kweli ndoto yao itakuwa imefikiwa.